Baraza la Ushirika likishirikiana na Chama cha Muungano wa Wakulima nchini ASK wamepanda miche takriban 1000 ili kuweza kusaidia kuimarisha idadi ya misitu nchini. Akihutubu katika sherehe hizo, kamishna wa vyama vya ushirika nchini Mary Mungai amevisifu vyama vya ushirika nchini kwa jukumu walilochukua katika kuendeleza ajenda zao za mazingira na kuvisisitizia kuweza kuimarisha mazingira wakati wa ulimwengu ama wakati ulimwengu unapojizatiti kuafikia malengo ya uhifadhi wa mazingira. Naye mwenyekiti wa baraza la vyama nchini Japheth Magomere pia alitoa wito wake wa kuhifadhi mazingira kwa wananchi wake.
Community has come together to declare environment as a key factor in our lives. And therefore, what are the mitigating factors that affect us as human beings? It is about food, it is about health, it is about the environment in which we live. And that's why the president of this country has set his agenda on the big four things that affect humanity. If you want to live for tomorrow, then you must be sure if you look around, the air is good, there is food, you are secure, and so on and so
Nairobi is the county of choice to live, work, and invest in. And so today, as we plant trees, we are making Nairobi a better place. And I would really like to appreciate that.
I'm really delighted to be here today because what we are addressing today is a concern that the whole world has taken cognizance of. Si tunasikia habari ya Sustainable Development Goals. One of the key goals is Goal 13, which talks about climate action. When we come to our own, in our own country, we are looking at Vision 2030. One of the major goals, again, is on social. And one of the key factors is the environment.